Sasa kwa mimi ambaye nakumbuka iliwahi kuwepo Beta Band miaka 90 2000 ambao mzee mmoja alikuwa na nguvu zake. Sasa hivi tunayo New Beta Band. Mtu anaweza akajiuliza, utambulisho wa nyimbo mbili tushasikia, uzinduzi wa bendi mpango ukoje? Hii ni lini? Tusubiri au bado sana?
Mimi binafsi plani yangu haikuwa bendi ifanye kazi kwa sasa. Nilikuwa nataka ifanye mazoezi, then tufanye uzinduzi, tuingie mtaani. Lakini bendi sio kipaimara. Bendi inahusisha watu, wadau, watu mbalimbali. Kwa hiyo pia hata kwenye uzinduzi wake haui tu unachukua, hata kama Mungu amekujalia unakuwa na hiyo hela ya kufungua, lakini huwezi kufanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi niliingia kwa baadhi ya watu, milango ya masponsors, na wao ndio walinishauri kwamba fanya media tour ya bendi at least miezi 3, then sasa ndo zindua bendi, kwa sababu watu watakuwa wamejua. Lakini sasa hivi ukisema unazindua, unazindua kitu gani wakati watu hawajaona, hawajui kinacho? Lakini sasa hivi hata ukisema Beta, watu wanajua tunakwenda kwenye Beta ile ambayo ile. Kwa hiyo uzinduzi, ratiba uzinduzi ipo. Sijapanga tarehe lakini ipo. Ni lazima Mungu akipenda tuizindue bendi rasmi. Kwa sasa tuko kwenye kuitambulisha, watu waijue, tutafute na sisi mafansi wetu. Japo unajua wanamuziki wangu wawili wale wakubwa wana watu wao, lakini pia tunatakiwa tutengeneze jopo la Beta, New Beta Band, ambao wengine walikuwepo. Na namshukuru sana mzee wangu kwa sababu alitengeneza jina la Beta. Hata leo ninapopita inakuwa nyepesi kwa sababu ilikuwepo, kuna foundation chini yake. Kwa hiyo mimi nakuwa kama napita, na pia hajaniacha. Hajaniacha na mambo mengi na utu uzima hawezi niacha kwa sababu ni mshauri, ni mlezi. Chochote kinacho nani, narudi upande wa pili namwambia mzee, hapa nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hata kama nimeamua kuingiza biashara, lakini yeye ndo role model wangu kwamba alifanya, aliweza. Na namshukuru mzee wangu, ni mtu ambaye siku zote ananitiaga moyo kwenye chochote kile. Hata akiniona kwamba naenda ni mtu ambaye ananiinuaga kwa maneno, kwa nini unaweza, utafanya, wewe ni mwanamke jasiri, wewe umefuata nyayo zangu, na ni kweli nimefuata nyayo zake. Kwa hiyo watu wajue kwamba uzinduzi utakuwepo. Hatujajua tarehe wala ni siku, lakini programu hiyo ipo. Na tuna nyimbo zetu sio tu mbili ambazo wanazijua. Bendi imekaa mazoezini kwa muda wa miezi 3 sasa complete. Yaani Jumatatu mpaka Jumapili inafanya mazoezi. Kwa hiyo tuna nyimbo 10 zilizo hai. Lakini tulirekodi 2 kwa sababu ya kufanya watu watambue. Unajua soko la muziki sio jepesi hivi. Kwa hiyo ukiendelea kutunga nyimbo alafu utoe mbele za watu, pia wewe mmiliki unakuwa kama unajichosha. Kwa hiyo tulizitoa zile maneno na fikiria ili watu watujue tupo, lakini bado tunaendelea kupiga mazoezi, hatujaacha mazoezi. Slogan ya rais wa bendi, kwa sababu ametoka bendi kubwa, yeye huwa anakuambia bendi bila mazoezi hakuna bendi, kwa sababu mziki kila siku unazaliwa, kila siku unakufa. Kwa hiyo mimi namshukuru. Kuna wakati mwingine ni gharama kummanage mwanamuziki kuja mazoezini, kwenda kurudi ni gharama sana. Nafikiria unafanya kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Hiyo siku mwanamuziki aje arudi, umeelewa? Bado kuna kambi, kumbuka wale wa kambi hawajaanza kazi, kuna wa manage hivyo hivyo, bado kuna mavazi ya mwanamuziki aje show. Namshukuru Mungu kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa mambo hizo za nguo, lakini pia nitaonekana sina akili kama nauzia watu nguo bendi yangu chafu. Kwa hiyo ni moja ya kutangaza pia biashara zangu zingine, Tinah Fashion. Namuomba Mungu kwamba nitakapokuwa nimeshindwa sawa, lakini pale ninapokuwa na uwezo nifanye kile kitu ambacho moyo wangu unapenda. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Umependeza. Na Waswahili wanamsema, wanasema Mungu ameumba ila mama amezaa, yani ni mrembo pia. Hii sifa chukua pia. Lakini la mwisho ni kuacha ukapumzike usiku mrefu. Mwanamke kumiliki kuongoza bendi ya mziki wa dansi Tanzania sio kitu kirahisi. Tunamtumia mfano wa Asha Baraka kumwona kama amekaa muda mrefu anapambana mama wa watu.
Lakini sasa tunamwona Tina Fashion Shambu. Ugumu wa kuwa mwanamke na kuwa mkurugenzi kwenye bendi unauhisi upo, na kama upo, upo kwa kiwango gani kwako?
Upo kwa sababu asilimia kubwa unaongoza watoto wa kiume. Na mara nyingi Afrika yetu tumejengeka kwamba mwanamke yuko chini juu ya nini, mwanamke yuko chini, mwanaume yuko juu. Lakini mimi hizo changamoto za sasa hivi zinakuwa kama potofu kwa sababu mwanamke akiwezeshwa anaweza. Kwa hiyo ugumu upo tena mkubwa sana. Lakini kwanza unamwamini Mungu, pili unajifunza kupitia hao ambao wanafanya hivi mambo. Mimi ni mtu wa kujifunza sana. Mimi ni mtu wa kujishusha ili nijue. Kwa sababu naamini waliokuwepo walijifunza wakajua. Kwa hiyo na mimi ni mtu wa kujifunza. Kwa hiyo ugumu unapitia, lakini kuna wakati unatakiwa uwe na roho mbili. Waswahili wanasema uwe na roho mbili. Manage yote kama, kwa sababu kumbuka unawalea watu wazima, wamelelewa nyumba tofauti tofauti na malezi yako, lakini pia hata unavyoona kwenye kuzaliwa mnaweza kuwa 10 mkazaliwa kila mtu na tabia zake. Kwa hiyo unazikuta hizo tabia ziko hapo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine changamoto ni nyingi sana. Yaani kuna wakati mwingine unaweza mwanamuziki akafanya jambo kajiuliza, hivi anawezaje huyu kufanya hichi kitu wakati ni mtu mzima, ina maana ya kulelewa? Hapana. Lakini kumbe dunia inatufundisha na dunia ina mapito mengi. Inawezekana huko alikotoka amepitia hayo, akija kwako anaona kuna kutestiwa pia. Wanamuziki wanataka kujua wewe uko vipi, wanataka kuona ile sura yako ya mwisho iwe iko vipi. Yote hayo yapo. Kwa hiyo sio kama siyapitii, nayapitia. Jamani, changamoto zipo. Hamna kitu chepesi, changamoto zipo. Nazikabili. Mimi kuna wakati nakaaga nikiangalia wale wanawake ambao wanaongoza wana nini, alafu wako mimi marafiki zangu ambao wanaongoza vitu, ni mara nyingi tunaenda kuna zile semina. Mimi namshukuru Mungu shule nimeenda kidogo, nimesoma, kwa hiyo hata elimu pia inanisaidia hata kwenye kupambanua. Ni mtu ambaye na huruma sana kama mzee wangu, lakini ni mtu ambaye sio mtu wa kukasirika kwa mara moja, lakini ni mtu ambaye nikitake action yangu ni mbaya zaidi. Kwa hiyo yote hayo ninayo. Kwa hiyo changamoto zipo. Zipo, tunakabiliana nazo, kushirikiana na viongozi.
Hebu wanongoneze wapenzi wa New Beta Band wategemee nini kutoka kwa New Beta Band, wapenzi wako sasa, ili ukalale.
Wapenzi wangu kwanza nawapenda, najua wapo. Alafu kuna wakati mwingine sisi ambao ndo tunaingia sasa hivi kwenye game, tunaotengeneza wapenzi wapya tunawakuta washakuwa na mapenzi na sehemu nyingine. Kwa hiyo kuwaleta kwetu pia sio changamoto ndogo. Lakini mimi nawaomba wawe neutral. Wapende walikotoka, wapende pia na Beta Band. Neutral kabisa ili usikwazike na usimkwaze mwingine, umeelewa? Kwa hiyo mimi nawapenda sana na nawaambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Beta tutapambana. Ahadi yetu ni kufurahisha wapenzi, ahadi yetu Beta kufika mbali, ahadi yetu pia ni kupata ajira. Beta ni ajira. Mimi nimeajiri bendi na watu 25. Ajira ya watu 25 sio ndogo.
Timu ya mpira hiyo.
Yaani kuna watu wanakula kupitia Tina Fashion. Unaelewa? Haijulikani kwamba Tina Fashion aso zake nini nini, lakini wako yani nikilala nao wamelala, umeelewa? Kwa sababu wanakuja kwenye bendi wanafanya mziki. Kwa hiyo wako watu wanakula kupitia Beta Band. Wanaishi kupitia Tina Fashion. Kwa hiyo na mimi sitowaangusha. Wanisupport sana kwa sababu peke yangu siwezi. Wanisupport sana, naheshimu kila mtu. Naheshimu wakurugenzi wa mabendi yote Tanzania kwa sababu kwa ugumu niliopitia mimi na mapito niliopitia mimi naamini na wao waliyapitia. Lakini pia wasiniache mdogo wao. Nawaomba wasiniache. Pale wakiona napotoka waninyooshe, niko tayari kwa ushauri, kwa kurekebishwa. Mimi sio mtu mkamilifu. Lakini pia watu wanasema kwamba kwenye kutafuta hela hakunaga kurekebishwa, hakunaga ushauri. Sio kweli. Tunashauriwa, tunarekebishika. Sapoti kubwa nyingi, yani mimi zote nazipokea. Changamoto nini nazipokea. Kwa hiyo nawaambia kwamba Beta tuna mambo mengi tu ambayo tunafikiria. Sasa hivi tunakaribia, tunaendelea na kurekodi nyimbo zetu zingine zilizobaki, lakini pia tumeshaanza mkakati wa kutengeneza video ya nyimbo ambazo tumezitoa. Kwa hiyo mambo ni mengi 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 mengi, wasubiri mazuri.
Tina Fashion sio mtu wa kuongea. Maisha yangu yote yote, hata hizi maiki huwa naziogopa kiukweli kabisa. Leo umenifuma, umenifuma kweli. Tena umenifuma na ningejua ndo wewe. Mara nyingi huwa nazikimbia kwa sababu sio mtu ambaye nimezoea mambo haya. Lakini kwa sababu nimeshaingia kwenye industry, kuna wakati pia ndo kama hivi yananikuta. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuongea. Mimi ni mtu wa kumuomba Mungu na kutake action. Wategemee mazuri kupitia bendi yangu, ila support wamiliki wa mabendi, mafansi, wadau wote, matajiri, maskini, watu wa kawaida, wakurugenzi wa mabendi, wanamuziki wa dance na wanamuziki wengine, watu support sana Beta. Kwa niaba ya rais wangu wa bendi na makamu wake Fabrice Mayela pamoja na Itra Benga, nasema hivi, tuko tayari kwa kila kitu, shauri, sapoti, wapenzi wetu, tutashirikiana kwa pamoja kuifanya Beta ionekane, ila kikubwa tutajaribu yale ambao wanafanya wenzetu kidogo tufanye tofauti. Kwa sababu sio kwamba ukielekezwa basi wewe na wewe unaambiwa oga hapa nje, basi kwa sababu umeambiwa basi na wewe unaenda kuoga hapo hapa. Hapana. Kuna akili zingine za kujiongeza za binadamu kwamba mimi nimeambiwa moja lakini kuna tatu. Kwa hiyo na mimi nawaambia kwamba tutajitahidi bendi iwe ya kisasa, bendi iwe ya mvuto, lakini pia tunaomba masapoti yao sana sana, na Mungu atawabariki.
New Beta Band ipo chini ya mwanamama, mwanadada mrembo, mlimbwende, mtekemteke, mzuri kabisa, lakini ni jasiri, lakini slogani yao wanasema hivi, mziki mtamu. Asante sana.